Haleluya. Yohana sura 11. Sasa nilijua nilikuwa na muda mzuri ningesoma yote, lakini mengi nitayaongea. Naomba nichague mistari ya kusoma. Sura 11. Tuanze mstari wa kwanza, nitafika mahali fulani alafu tasoma kiini cha yale ambayo nataka kuiongelea asubuhi hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi wasome, tuanze mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha dada yake. Ndiye Mariam yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Haleluya. Wakatuma ujumbe kama ambavyo leo nao unatuma. Unapoomba ndio ujumbe wenyewe. Kipindi kile Yesu alikuwepo ana kwa ana akitembea duniani. Kwa hiyo wakatuma ujumbe ana kwa ana. Bwana asifiwe sana. Lakini leo sisi tunaomba. Naye Yesu aliposikia, sikia maneno haya ambayo nitayaongelea. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kuwapenda na wapenda, lakini alikaa pale pale. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kisha baada ya hayo akamwambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu, au ni aluke, twende mstari ule wa, maana nataka nisome yote lakini muda hautoshi. Twende mstari wa 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa, nami nafurahi. Oh, inabidi kumuelewa Mungu sana. Anafurahi mtu amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Haleluya. Yesu amefurahi, mtu amekufa, amefurahi. Haleluya. Oh, inabidi kumuelewa Mungu. Nasoma na nikasema, Mungu sasa nimekuelewa. Akasema Mungu ninakuelewa sasa. Haleluya. Lazima muelewe Mungu. Ni muda tu hautoshi, lakini nafikiri nita wakati mwingine Mungu akinipa nafasi naweza nikaendelea hapa. Ukimuelewa Mungu kwa kitu kisa kilichotokea hapa, hutapata shida. Utarudi utaona mambo mengi alivyofanya kwa watu wengi, aliyowatendea maajabu, alifanyaje, na utajikuta una imani ya kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Basi hebu mstari ambao nitakaa hapo sana, tuende mstari wa 21 mpaka 22. Tuanze 20, maana Yesu alienda mjini kule. Basi Martha aliposikia kwamba anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariam alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Kuna shida tena hapo. Bwana asifiwe sana. Utasoma mistari yote. Naomba ukasome mistari yote. Mimi nitaongea yote, lakini naomba ukasome kwa sababu nikisoma muda unaweza usinitoshe. Bwana asifiwe sana. Nataka nikutie moyo na hisi kuna mtu yuko hapa nimtie moyo. Sasa sijui kama ni wewe, ni yule, ni yule, sijui. Lakini nataka nikwambie hata sasa MUNGU atafanya. Hata sasa MUNGU atafanya. Hata sasa MUNGU atafanya. Hata sasa MUNGU atafanya. Nataka hilo mpaka liingie moyoni mwako. Hata sasa MUNGU atafanya. Hata sasa MUNGU atafanya. Nani amenisikia? Hata sasa MUNGU atafanya. Hata sasa MUNGU Atafanya. Hata sasa MUNGU Atafanya. Sasa, hata sasa MUNGU Atafanya. Oh, hata sasa MUNGU Atafanya. Unajua wakati natafakari, Mungu alinifunza kitu kimoja ambacho nikaangalia ukweli, naona ni kweli kabisa. Wakristo wengi wa nyakati za leo, hata sio nyakati za leo, hata zilizopita, tunamwamini sana Mungu kwa wakati uliopita ya kwamba alifanya. Alimfufua Lazaro, alimtetea Yusufu. Hata wahubiri akitimka akihubiri mambo hayo, atayahubiri kwa nguvu kwa sababu yalikwisha fanyika na yamekwisha tokea. Alafu pia tuna ujasiri sana wa kuhubiri na kuona kwamba MUNGU Atafanya. Yaani kesho, kesho kutwa. Yaani hiyo tuna uhakika. Hata mtu akisimama hapa atakwambia usiogope, Bwana atafanya, Bwana atakukumbuka. Hiyo tuna ujasiri sana wa kuongea. Hata wahubiri wengi wana ujasiri sana wa kuongea mambo hayo. Lakini leo hii ninakuijia na Mungu wa leo. Leo hii hiyo ndio shida, yani kwamba watu katika leo ndipo imani inapopimwa. Imani ya kuamini kesho wengi wanayo. Imani ya kuamini jana wengi, hata manabii wengi wanakuambia jana ulikula kitumbua. Ni kweli sio kweli? Si wanasema? Hata kukuambia kesho Bwana atakutokezea, si wanasema? Lakini namtaka atakaye kuambia leo hii MUNGU Atafanya nini, na uone Mungu anafanya kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ninayemhubiri ni Mungu wa jana, wa leo na hata milele. Kwa nini tumeiacha leo? Kasikia moyoni mwangu hapa ndio kuna shida. Wengi Mungu wa leo wanajisikia kigugumizi kumwamini kwamba leo hii atafanya. Leo kesho, kesho namtumaini Bwana, namtumaini Bwana, hata sasa atanikumbuka kesho. Kesho atakukumbuka, si ndio? Alifanya jana, atafanya tena. Tunakumbuka sana. Lakini nataka nikwambie, Mungu anawataka watu leo ambao wanasema Mungu niko hapa leo hii, lazima nikuone leo hii, ninakuamini kama ulivyosema wewe ni wa jana, leo na hata milele. Ninakuamini Jehova. Bwana sifiwe. Unajua ipo shida, sio kwamba shida ni ndogo, ni kubwa. Haya maneno ambayo ninayasoma kuyalipaa, hata aliyeyasema, hata Martha aliyeyasema bado aliingia kwenye shida wakati huo huo. Yaani akamwamini Yesu wakati huo huo, akaingia kwenye shida wakati huo huo. Sio kama unanielewa. Inabidi unisikilize sana. Usiwaze hata kama hujafunga mlango nyumbani, Bwana anaulinda. Kama umesahau bahati mbaya hawataingia. Bwana asifiwe sana. Tulia tu unisikilize, usihame. Tumesoma habari hizi za Lazaro na dada zake wawili, Mariam na Martha. Ukisoma habari zao, Biblia inasema ni watu ambao walikuwa karibu sana na Yesu Kristo, kama ambavyo wewe upo karibu sana na Yesu Kristo. Ni watu ambao walikuwa wakimhudumia Yesu. Kwa hiyo walikuwa na ujasiri wa kusema Yesu ni rafiki yetu, na chochote tutakachomwambia rafiki yetu hawezi kutuangusha. He cannot let us down. Huo uhakika walikuwa nao 100%. Ndio maana Mariam siku moja, ukisoma sura ya 12 tu pale, alifungua kibweta cha marhamu safi, akaimimina miguuni pa Yesu Kristo, akafuta kwa nywele zake, yani kuonesha upendo uliozidi kwa Yesu. We wamama wa leo, hata mvua tu ikinyesha yuko tayari alowane mwili mzima, lakini sio nywele zake. Haleluya, haleluya. Wengi wako tayari Bwana abariki nywele zao ziwe nzuri zaidi, lakini sio nywele zao zifute miguu ya Yesu Kristo. Lakini Mariam alijiona si kitu, nywele zake akafuta miguu ya Yesu na marhamu nzuri ambayo mpaka wanafunzi wa kina Yuda wanasema si ingeuzwa hii wapewe maskini. Lakini Yesu akasema maskini mnao siku zote, msinionee wivu. Haleluya. Mwache afanye haya maandalizi ya mauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Unajua kuna watu wanajifanya wanajua sana. Unapomtumikia Mungu kwa viwango ambavyo hawajazoea, wanaweza kukuchallenge. Lakini wewe usiwaangalie hao. Wewe angalia roho yako inakuongoza vipi, jiachilie mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaona ni watu ambao walikuwa wanampenda Yesu na Yesu anawapenda na wanajua Yesu anatupenda. Bwana asifiwe sana. Lakini sikia, Wakati mtu nataka nimsaidie mtu hapa. Tunajua wote kwamba tumeshaona hapa kwamba walikuwa wanapendwa na nani? Na Yesu. Kwa hiyo Lazaro akaumwa. Sasa kama anaumwa, rafiki yetu tunamjua anafufua wafu, anaponya, anasema tu iwe kwako kama ulivyoamini. Rafiki yetu huyu ukimwambia shida yoyote anatekeleza bila shida. Basi kwa nini sisi tupate shida? Wakatuma watu waende kwa Yesu. Nyie wala msiwe na maneno mengi. Yaani walikuwa wanampenda Yesu, wanamwamini Yesu mpaka wakawa hawana sababu ya kuwa na maneno mengi. Wakamwambia, kamwambie rafiki yako umpendaye hawezi. Basi inatosha. Walijua Yesu Kristo atafanya tu kitu. Wala hawakumwambia tunaomba umponye, yani kamwambie rafiki yako hawezi. Wakaenda wakamwambia, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Haleluya. Kama ambavyo unampenda Yesu, unaamini kabisa kwamba kwa jinsi unavyompenda Yesu hakuna jambo linaweza likakupata. Haleluya. Haleluya. Si ndio? Unamwamini Yesu, unaamini kabisa kwamba hakuna, yani hakiwezi kutokea kitu chochote. Yesu ni rafiki yangu. Nothing can happen. Nataka nikwambie, lazima umjue Mungu. Umjue vile alivyo. Nikawa natafakari, naangalia watu wote ambao leo ndio tunafuatilia habari zao. Wote Mungu alifanya kwa namna ya tofauti na tunavyowaza. Yaani ushuhuda ambao tumeupata kwa watu ambao Mungu amewatendea maajabu, ushuhuda ambao leo tumeupata unaambatana na mahali ambapo kama vile Mungu aliwaacha. Haleluya. Unaambatana na mahali kama Mungu alifanya nini? Aliwaacha. Lakini Wakristo hatukui mpaka leo. Tunahangaika na vitu vidogo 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 vidogo. Nataka nikuinue leo katika jina la Yesu Kristo. Uwe mtu wa imani katika Mungu. Haleluya. Utembee na imani katika Mungu. Haleluya. Haleluya. Nilikuhubiria hapa imani sio teteleka. Bado maneno haya yanapiga kelele moyoni mwangu. Leo hii nakupeleka hatua nyingine mbele tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Martha na Mariam ni marafiki wa Yesu. Lakini wametuma habari kwa Yesu ya kwamba yeye umpendaye hawezi. Walitegemea Yesu Kristo angetokea maana amepata taarifa, lakini Yesu hakuja. Wakati nakufundisha imani sio teteleka, nikiongelea habari za Shadrach, Meshach na Abednego, kama unakumbuka ya kwamba wakati wako kwenye kizimba cha hukumu, si kwamba Mungu hakuwepo. Mungu alikuwepo, alikuwa anawaona. Wakati wanahukumiwa na Nebukadneza, Mungu anaona. Wakati hukumu inazidishwa iwe mara saba, Mungu anaona. Lakini Mungu hakutaka kuingilia hukumu hizo, akawacha wamalize hukumu hizo, lakini yeye Mungu akatangulia kwenye moto. Mwelewe Mungu, mwelewe Mungu, mwelewe Mungu. Mwelewe Mungu. Au nimekuambia ni agano la kale, lakini angalia agano la jipya. Yesu anasema hivi, Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa sababu sikuweko. Bado tu kinatokea kitu kidogo unasema Mungu uko wapi? Yuko hapo hapo, yuko kwenye huo moto, yuko kwenye hayo maji, yuko kwenye hilo shimo, yuko hapo hapo. Nataka nikwambie muelewe Mungu. Mungu amenituma nikwambie muelewe. Muelewe Mungu. Muelewe Mungu. Muelewe Mungu. Wana wa Kanaani, muelewe Mungu. Kuna watu imani zao zimeshuka. Kuna watu hata kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu kumepungua kwa sababu wanaona kama Mungu amewadisappoint. Hawezi kudisappoint mtu hata mmoja. Mungu hawezi kukatia tamaa. Mungu hawezi kukatia tamaa. Hata kama kuna jambo unalipitia ni gumu namna gani, nataka nikwambie, angalia vizuri, yuko umo umo, yuko umo umo, yuko umo umo. Haleluya. Nataka nikwambie, ninaongea mambo ya viwango vya juu sana. Unaweza wakati mwingine mpaka ukafikiri unajua sana. Wakati mwingine watu mambo yakitokea wanawaza dhambi tu.
Labda huyu mtu ametenda dhambi. Hivi umetenda dhambi gani? Hivi huyu amekosea nini mpaka limempata? Hivi Lazaro rafiki wa Yesu alitenda dhambi gani mpaka mambo haya yamempata? Nataka nikwambie, dhambi haimpi Mungu utukufu. Hakuna dhambi hapo. Ni for the glory of God, ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ni kwa ajili ya Mungu ili ainuliwe. Oh, sasa wewe mtu wa Mungu usiwe unayengojea ngojea. Ukiona Mungu ameonekana, ila kweli Mungu, anza kuona toka moto unawaka, anza kumuona Jehova.